Wale ambao wako kwa online, kwa sababu tuko kwa mtandao, najua ya kwamba tunabarikiwa katika jina la Yesu. Kwa majina ni Mchungaji David Bless wa kanisa la Bethel Victory Church hapa Kiti. Nami najua ya kwamba Mungu ni pamoja nasi, atubariki na hata atusaidie. Kwa kweli siku kama tatu ama kuna wakati kulitangazwa na baba wa taifa, Rais wetu Uhuru Kenyatta, ya kwamba amekubali, praise the name of the Lord, nchi nzima iombe, ifunge na iombe. Nami nikafurahi sana, nikafunga na nikaomba, na hata siku ya leo tunaendelea na maombezi. Nami ninajua ya kwamba mambo makubwa yatatendeka. Praise the name of the Lord. Hata kama wewe hukufunga na hukuomba, lakini dakika hii ambao ninanena, dakika hii ninahubiri, endelea kuamini ya kwamba mambo makubwa yatatendeka katika jina la Yesu. Biblia inasema ya kwamba wakati wa hatari ulipokuja, wakati wa wana wa Israeli walipokuwa Misri, na hata wakati walipokuwa katika nchi ambayo Mungu wetu aliwapa na wakaendelea kutawala, Biblia inasema ya kwamba kuna shida zilikuwa zinakuja, na shida wakati zilipokuwa zikija, Mungu alikuwa akiwasaidia na Mungu alikuwa akiwatenda mambo makubwa. Praise the name of the Lord. Na Biblia inasema wakati wowote mtu atakapofunga na aombe na alitie jina la Bwana, Mungu atambariki na Mungu atamsikia na Mungu atamtenda mambo mazuri. Yesu mwana wa Mungu alikuwa Mungu mwenyewe akaja in form of human being. Na wakati alipokuja yeye alikuwa muombezi. Kama Yesu na ndiye mwokozi wetu na ndiye Mungu wetu ambao tunamdhamini sana, ambao tunamwamini, alisema ya kwamba na tuombe. Kwa hivyo maombezi ni ya muhimu sana kwa maisha ya mwanadamu. Waacha yule ambao ameokoka, hata yule ambao hajaokoka. Na diposa rais wa taifa akasema ya kwamba siku tatu ya maombezi katika jina la Yesu. Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo 7 ni pahali Yesu alisema ya kwamba ombeni nanyi mtapata. Na kama tungekuwa tukipata bila kuomba, Yesu mwenyewe na ni mwana wa Mungu hangetuambia tuombe. Kwa hivyo kuomba ni wajibu wa kila yeyote. Na Biblia inasema ya kwamba yeyote ambao anaomba yeye anapata. Fungua Biblia yako katika kitabu cha Mathayo 7, kwa sababu Jumapili ya leo makanisa yote Kenya nzima ni kuomba na kufunga na kumwambia Mungu yale yote ambayo tunataka. Biblia inasema ya kwamba ask and it shall be given you, seek and you shall find, knock and it shall be opened to you. For everyone that asks receives, and he that seeks finds, and to him that knocks it shall be opened. Praise the name of the Lord. Biblia inasema ya kwamba tuombe na tutapata, tubishabishe na tutafunguliwa. Praise the name of the Lord. Tutafute na tutapata. Kwa hivyo sio Mungu atafanya hayo, ni wewe ambao unanisikia, ni wewe ambao unaambiwa kwamba omba na utapata. Praise the name of the Lord. Tafuta na wewe utapata, bishabisha na mlango utafunguliwa. Mstari wa 9 unasema ya kwamba or what man is there of you whom of if his son ask bread, while he give him a stone? Ni kwa mtu wa aina gani ama ni baba wa aina gani hapa duniani aombe na mtoto wake amuombe mkate, na yeye badala ampe mkate anampa jiwe? Kama baba wa hapa duniani waweza wakafanya namna hiyo, praise the name of the Lord. Hata baba wetu wa mbinguni, kila kitu ambao tunamuomba ndicho atakachotupa katika jina la Yesu. Mstari wa 10 nasema ya kwamba or if he asks a fish, will he give him a serpent? Hivyo ni kusema no. If you then being evil know how to give good gifts to your children, how much more shall your Father which is in heaven give good things to them that ask him? Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wiki hii ya maombezi tujue ya kwamba ni wajibu wetu tuombe na tutapata, tubishabishe na mlango utafunguliwa. Praise the name of the Lord. Kwa sababu yeyote abishabishaye mlango, mlango utafunguliwa, na yeyote ambao anatafuta yeye atapata. Praise the name of the Lord. Na yeyote ambao atakayeomba Mungu atampa. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo nataka kuhakikishia Wakenya wale ambao wananisikia katika ulimwengu ambao sauti inafika na pahali unaniona, Praise the name of the Lord. Kaa ukijua ya kwamba siku ya leo maombi yote ambayo umeyaomba na yale ambayo unapanga kuyaomba yatajibiwa katika jina la Yesu. Kama baba wa hapa Kenya, kama baba wa hapa duniani, hata mzazi wako, praise the name of the Lord, anajua kupeana vitu vizuri. Hata baba wetu wa mbinguni, chochote ambao tunahitaji yeye atatupa. Na Yesu akapeana mfano, ni baba mgani ambao ataweza ombwa mkate, mstari wa 9, na mtoto wake ampe jiwe? Hakuna. Ni baba mgani wa hapa duniani ataweza ombwa samaki na mtoto wake, yeye badala ya samaki ampe nyoka ama ampe jambo ambalo ni baya, katika jina la Yesu? Na kama hakuna, na kama nyinyi na baba zenyu za hapa duniani wanajua kuwatenda mambo mazuri, je, na baba wetu wa juu mbinguni atakosa kutusikia, atakosa kututenda mambo mazuri namna gani tukimuomba katika jina la Yesu? Kwa hivyo tutaomba na Baba atatujibu. Kama hukuomba Friday, kama hukuomba jana Saturday, omba saa hii Sunday, hata wewe utajibiwa. Hata wewe utajibiwa. Maombi yenu yote yatawekwa pamoja, yamfikie Mungu, naye Mungu akuambie pokea, naye Mungu anakuambia pokea, naye Mungu anakuambia pokea. Na akapeana mfano akasema, baba wa hapa hata kama ni wakatili, hata kama saa zingine tunawaomba wanakosa kutupea. Hata nami huwa ninaomba na watoto wangu vitu, saa zingine nawaambia sio leo, lakini nikipata nguvu ya kuwapea ninawapea. Na kama tuna uwezo wa kufanya namna hiyo tukiwa hapa duniani, je, na baba wetu atakosaje kutupa chochote ambao tunamuomba katika jina la Yesu? Kwa hivyo rais wa Kenya na kabineti yake na serikali nzima kutoka juu mpaka serikali ya chief pale chini, ama ya wazee wa vijiji na nyumba kumi initiative, maombi ambayo iliombwa jana, nataka kuhakikishia kwamba Mungu amesikia. Mungu amesikia. Tena kuna jambo lingine Yesu alisema, sio maombi yote Mungu anasikia. Kuna mengine utaweza omba Mungu akose kujibu. Na kwa nini atakosa kujibu? Biblia inasema katika kitabu waraka wa Yohana 1:5, kitafuta pale, Biblia inasema ya kwamba mnakosa kupokea kwa sababu mnaomba isivyo. Kwa hivyo ukiomba maombi ambayo sio yale ambayo yanatakikana, hayatajibiwa. Kwa hivyo tuombe vilivyo na tutapata majibu katika jina la Yesu. Katika Mathayo 18:18, hapo ni kupitia kwa sababu Jumapili ya leo Kenya mzima tunajivunia maombi, na hii maombi tuliambiwa tuombe na rais wa taifa na rais wa Kenya, na ninajua ya kwamba Mungu atamsaidia. Yale mambo ambayo yalikuwa sugu, yale ambayo yalikuwa na shida taifa, kuanzia Monday kesho tunajua kwamba mambo yatakuwa sawa sawa. Kama kuna mfisadi katika ofisi, yeye atashushwa, yeye atateremshwa. Kama kuna mambo ambayo haingewezekana wiki ambazo zimepita, yote itawezekana katika jina la Yesu, kwa sababu Mungu atasikia maombi ya watu wake. Mathayo 18 verse 18. Mimi nanena habari za Yesu, sio maneno ya mtu, ni Yesu mwenyewe alinena haya mambo. Biblia inasema ya kwamba, na ninasoma haya kwa sababu hivi ndivyo ilitendeka siku ya jana. Tuliona taifa nzima, hata wale ambao walikaa kwa TV zao walijionea mfalme wa rais wa Kenya akiwa amekaa chini. Hakukuwa na siasa, hata ni yeye tu, kwa sababu alikuwa host. Ni yeye peke yake alikubaliwa asalimie wale watu ambao walitembea kwake, walitembea Ikulu, State House, akawaambia karibuni. Lakini ajenda ya leo ni maombi, na ajenda ya pili ni maombi, na ya tatu ni maombi. Kwa nini Mungu akose kusikia? Mungu atatusikia kama viongozi wetu waliomba, nasi tuombe. Baba atafungulia mbingu, Baba atarilizi baraka za Wakenya katika jina la Yesu. Haijalishi hata kama wewe ni mwenye dhambi, Mungu atakupea kwa sababu ya maombi ya taifa ambayo tunaomba. Na hata kama hujaokoka, wewe utaokolewa na haya maombi ambayo yanaendelea siku ya leo katika jina la Yesu. Na hata kama wewe ni mchawi, utawachana na uchawi. Hata kama wewe ni mwizi, utawachana na wizi. Haleluya! Hata kama wewe ni mfisadi, utawachana na ufisadi katika jina la Yesu. Kama kuna mtu ambao aliomba jana na yule ambao anaomba saa hii, mapepo ya wizi yanashuka. Praise the name of the Lord. Mapepo ambayo yanasumbua wa Kenya ya corruption yatashuka. Mapepo ya COVID-19 yanashuka. Tunateremsha gome, tunateremsha gome.
Katika jina la Yesu. Na ni kwa nini zitateremka? Yesu akasema ya kwamba sio maombi yote. Tusome katika Matthew 18:18. Alisema namna gani ili tupokee? Praise the name of the Lord. Verily I say unto you, whatsoever you shall bind on earth shall be bound in heaven, and whatsoever you shall loose on earth shall be loosed in heaven. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo hapo kuna kazi tunatakiwa tufanye ya kufunga na kufungulia. Again I say unto you that if two, hapo highlight kurulera. Praise the name of the Lord. Again I say unto you that if two of you shall agree on earth to touching anything that they shall ask, it shall be done for them of my Father which is in heaven. Praise the name of the Lord. Wawili ama watatu watakapokusanyika wakubaliane kwa jambo lolote na waniombe, mimi Mungu nitalifanya. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo wale walienda ikulu wakakubaliana na wakaomba, mjue ya kwamba Mungu alisikia, kwa sababu hamukuenda kwa mkutano wa siasa, hamukuenda kuongea mambo mengine, mlienda kwa sababu ya ajenda moja ya kuomba katika jina la Yesu. Mstari wa 20 unasema ya kwamba for where two or three are gathered, kama vile walikutana jana, for where two or three are gathered together in my name, there I am, I in the midst of them. Praise the name of the Lord. Kwa sababu wawili ama watatu watakapokusanyika, mwaweza kusanyika kwa ajili ya mambo mengine, mwaweza kusanyika kwa sababu ya biashara, wataweza kuwa walikusanyika kwa sababu ya siasa, lakini kama walikutana kwa sababu ya neno la Mungu, Mungu alikuwa pamoja na wao. Kwa hivyo wananchi wa Kenya, watu wote wa Kenya kutoka tabaka mbalimbali, kaunti zote 47 na mji wetu mkuu wa Nairobi, maombi ambayo yalifanywa State House jana, kwa sababu walikutana kwa ajenda moja, Mungu alikuwa pamoja na wao. Na ndio hukuona hakukuwa na siasa, hakukuwa na yeyote ambaye alikuwa na uchungu wa moyo. Na Yesu akasema ya kwamba heri, praise the name of the Lord. Mathayo 5 mstari wa 8. Tukimbie tusikie. Mathayo inaonekana inanena sana kuhusu maombi. Na hivyo ndivyo mimi nataka at least tujifunze na tujue tukifanya namna hiyo Mungu wetu atatubariki, Mungu wetu atatusaidia. Biblia inasema ya kwamba blessed are the pure in heart for they shall see God. Kama wale walikuwa watakatifu, hawakuwa na hasira, hawakuwa na ubaya moyoni. Nataka kuhakikishia ya kwamba Mungu atasikia maombi yao na hao wote watamuona Mungu. Praise the name of the Lord. Blessed are the pure in heart, for they shall see God. Kuna watu wanakuwa na moyo mbaya, moyo mweusi, moyo mchafu. Nataka kuambia ya kwamba kama uko na moyo ambao sio mweupe, moyo ambao ni mtakatifu, hutamuona Mungu. Lakini kama uko na moyo safi, praise the name of the Lord. Hata kama hukuenda mkutano wa jana, lakini ulikuwa mbali ukiombea kwako, na wewe una moyo safi, praise the name of the Lord, wewe utamuona Mungu. Kwa nini sijasema maneno ya kuokoka? Mimi siongei maneno ya yule ambao ameokoka, lakini sana sana yule ambao ameokoka na kuwa na moyo safi. Hata yule ambao hajaokoka lakini moyo wake ni safi, alafu aokoke, atamuona Mungu. Biblia inasema ya kwamba blessed are the pure in heart, for they shall see God. Hallelujah. Nami naona neno litaendelea, kwa sababu tukiwa watu wa maombezi, tukiwa watu ambao tunajitakasa na kukutana kama vile tumekutana, tumuombe Mungu wa mbinguni. Biblia inasema ya kwamba naye Baba atatusikia, naye Baba atatujibu. Na tena yeyote ambao ako na moyo safi, praise the name of the Lord. Hebu angalia moyo wako, ingawaje hutauona ni uko ndani. Inamisha tu uso wako namna hii. Hallelujah. Heri mwenye moyo safi, kwa sababu huyo atamuona Mungu. Mimi naona kila mmoja ameinamisha uso, kwa hivyo hata wewe uko kwa online utamuona Mungu. Na kama moyo wako sio safi, anza kuutakasa na neno na utamuona Bwana katika jina la Yesu. Kwa sababu kwanza hata utaitwa mtoto wa Mungu. Praise the name of the Lord. Kuna wafalme na kuna watu wa Biblia walifunga siku tatu. Mordekai na mtoto wake Esther, yule ambao alikuwa queen katika nchi ile. Biblia inasema ya kwamba kukatangazwa hali ya hatari.
Kama vile kulitangazwa hali ya COVID, vile kumetangazwa hali ya ugaidi na hali ya ufisadi, taifa nzima likalia na likaomboleza. Taifa la Waisraeli lilikuwa linataka kuangamizwa. Biblia inasema ya kwamba maombi ya siku tatu wakafunga na wakaomba, mambo makubwa yakatendeka. Kwa hivyo maombi ambayo yamefanywa na Wakenya, tarajia mlipuko wa baraka katika jina la Yesu. Kama hawakuangamia wakati walipoomba, hata Kenya itapokea baraka, hata Kenya itaendelea na kubarikiwa na kuinuliwa katika jina la Yesu. Mimi kama mtumishi wa Mungu ninataka kusema ya kwamba tumepokea baraka, tumebarikiwa, hatutaendelea kufinywa na magonjwa na maradhi tena, kwa sababu kuna watu waliomba jana, kuna watu wanaomba saa hii. Na mimi mtumishi wa Mungu ninaendelea kusema yote yawezekana kwa maombi, yote yawezekana kwa maombi, yote yawezekana kwa maombi, hayatawezekana kwa uchawi. Kwa hivyo wachawi walio Kenya wasikie, yote yawezekana kwa maombi, kama vile taifa liliomba. Praise the name of the Lord. Pigieni Bwana makofi kwa sababu taifa liliomba na taifa, watu wa Mungu walibarikiwa katika jina la Yesu. Biblia inasema ya kwamba kulikuwa na mfalme, tutasoma part 2. Huyo mfalme kukawa na shida, akaambia watu lazima tujipange. Naye akajipanga kama vile rais wa Kenya alisema, kwa vile mambo yanaendelea, ninaongea na watu hawasikii, ninataka sasa tufunge na tuombe, ili nikisimama nikiwa rais ninatoa directive na watu wanasitii. Kwa hivyo vile tulifunga na tukaomba, mambo makubwa yatatendeka katika jina la Yesu. Kanisa tusimame. Mtakatifu wa Israeli na Baba wa Mwokozi wetu Yesu Kristo, tazama hili kanisa, tazama watu wako. Tuko mbele zako na maombezi ya hii siku tatu ambayo ilitangazwa maombi ya taifa. Na Mungu wa mbinguni, hata kama wengine hawakuwa wamejua, lakini kwa hii dakika kidogo ambao wamesikia kwamba kuna maombi ambayo yanaendelea, Baba wa mbinguni waunganishe, waunganishe katika jina la Yesu. Biblia inasema ya kwamba hata wale ambao walikuja saa 11, Mungu wa mbinguni walilipwa mshahara ulikuwa shilingi, na wakapokea na wakabarikiwa katika jina la Yesu. Yeyote ambao wanaomba umbarikie, chochote ambao tumesimamisha mbele zako Mungu wa rehema kwa ajili ya taifa, Mungu wa mbinguni kifikishie. Baba wa mbinguni, jibu maombi ya taifa. Bariki rais wa Kenya katika jina la Yesu. Bariki serikali kutoka juu mpaka ile ndogo katika jina la Kristo Yesu, kwa sababu ushindi mkubwa umepatikana. Uinuliwe na uhimidiwe kwa sababu wewe ni Baba. Nimeomba kwa ajili ya familia BVC, nimeomba kwa sababu ya familia ya Wakenya katika jina la Yesu. Mapepo ya ukabila, mapepo ya nepotism, Mungu wa mbinguni, yote tunayakataa katika jina la Yesu. Hata mapepo ya corruption tunayakataa katika jina la Yesu. Mkono wa Bwana yu juu ya Wakenya katika jina la Yesu. Tumebarikiwa tuondokapo na tuingiapo. Baraka za Ibrahimu na Isaka na Yakobo zitakuwa urithi wa Wakenya katika jina la Yesu. Nimeomba nikijua kwamba umesikia na hata umetenda, na ni katika jina la Kristo Yesu tumeomba na hata kuamini. Na kanisa tuseme amen.